Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtukufu wa daraja kipenzi cha umma na isi mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ningeomba muda kidogo tuangalie jambo moja, jambo ambalo tukishikamana nalo ama tukilifanya basi tutakuwa ni wenye kupata ufaulu kwa Allah. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao mwezi wa rehma, mwezi wa baraka, mwezi ambao wawaja wote kufunguliwa milango, wenye kuuendea huu mwezi kisawasawa, wenye kufunga huu mwezi barabara. Na miongoni mwa vitu ambavyo vitavomfanya mja basi funga yake isiwe na mashaka, ikiwemo na usomaji wa Quran. Tuko ndani ya mwishoni mwa kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama haukujikita kuanzia Ramadhani inaanza ile tarehe 1 ya mwezi wa Ramadhani kujikita katika usomaji wa Qur'ani, basi hata sasa hivi ndani ya haya masiku yaliyobakia, basi mja shikamana na hili. Sio usomaji tu, hata kwa msikilizaji, maana kuna fadhila kubwa sana juu ya jambo hili na ndani ya huu mwezi, kwa sababu Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni nuru, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala, hudan linnasi wal furqan. Sivyo hivyo tu, Qur'ani umtakia mja shifaa hata pale atapoondoka ndani ya huu mgongo wa ardhi. Tuangalie faida chache sana za Qur'ani na madhara machache sana ya Qur'ani na ule utukufu wa Qur'ani. Utukufu wa Qur'ani kwanza umetelemka, ile Qur'ani Allah kaiteremsha ndani ya masiku kama haya, siku 10, yale masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha Qur'ani. Yani kwanza utukufu wa Qur'ani Allah anatuonesha kaiteremsha ndani ya mwezi mtukufu ambao ni wa Ramadhani. Sivyo hivyo tu, ndani ya masiku matukufu. Sivyo hivyo tu, ndani ya usiku uliokuwa tukufu na katelemshiwa mja mtukufu. Huu ni utukufu wa Qur'ani. Kwa kuthibitisha hili kwamba Qur'ani imetelemsha ndani ya mwezi mtukufu, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kaiteremsha Qur'ani. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa kuthibitisha kwamba katelemsha ndani ya usiku uliokuwa mtukufu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairum min alfi shahr. Allah anaeleza kwa kuonesha kabisa kaitelemsha ndani ya usiku uliokuwa mtukufu, Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao khairum min alfi shahr, ni bora zaidi ya miezi 1000. Na kuonesha utukufu wa maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani, Mtume siku moja alikuwa akisoma Qur'ani, malaika wakafanya tawaf, wakatembelea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walivyofika Allah anatuambia katika Suratul Ahqaf, anasema wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqima. Haya ni maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani tukufu, yani yenyewe ni matukufu. Majini wanasema hakika sisi tumekisikia kitabu kilichotelemshwa baada ya kitabu cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kitabu ambacho ndani yake kuna maneno yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqima, kinachotuongoza sisi ama kinachomuongoza mja katika haki endapo hakikifuata, wa ila tariqin mustaqima. Ndipo haya maneno tunaporudi pale pale Allah aliposema hudan linnasi wal furqan, ni mwongozo kwa watu. Ndipo hapa majini nao wakatuambia katika Suratul Ahqaf. Na faida ziko nyingi sana, hata usipoisoma Qur'ani basi hata kwa kuisikiliza tu utengeneza athari ndani ya mioyo yetu. Tukiwa tunaisikiliza tu Qur'ani hutengeneza athari ndani ya mioyo. Kuna kisa kimoja, kuna kijana mmoja alikuwa anakaa na babu yake. Yule babu alikuwa anafanya biashara ya kuuza mkaa. Alikuwa anamtumia sana kijana wake. Mteja anapokuja, anapohitaji mkaa, basi anamuita kijana wake, anachukua ule mkaa, anapeleka kwa yule mtu, humpatia fedha, hurudi kwa babu yake. Sasa yule mzee alikuwa anasoma sana Qur'ani. Siku moja akamfuata kijana, akamfuata babu yake akamwambia, babu, hata mimi ninahitaji niwe kama wewe. Yule babu akamwambia, kama mimi vipi yani? Akasema, napenda sana unavyosoma Qur'ani na mimi natamani angalau siku moja niwe nasoma kama unavyosoma hiyo Qur'ani. Yule babu akamwambia, nataka nikupe mtihani mmoja kama utaweza kunielewa. Ukiuelewa huo basi utaelewa ninamaanisha kitu gani. Akamwambia, babu nipe. Akamwambia, chukua ule mfuko unaotia mkaa kwa ajili ya kuwapelekea wateja. Basi ule kijana akachukua ule mfuko, akamwambia, tia mkaa kwenye huo mfuko. Alivyotia mkaa kwenye ule mfuko, akamwambia umimine. Akaja akaumimina, akamwambia humo ndani kuna nini? Akamwambia humo ndani kuna yale majivu yaliyobakia baada ya kutia mkaa. Akamwambia sawa sawa. Akamwambia umejifunza nini? Akamwambia babu, nifafanulie. Akamwambia hivi, moyo wako sawa sawa na lile kapu kabla haujatia mkaa ndivyo ulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi baada ya kutia mkaa ukaumimina, kuna yale majivu yaliyobakia ndani ya lile kapu. Sasa yale majivu yaliyobakia ndani ya lile kapu ndiyo sawasawa na moyo wako sasa hivi. Nikimaanisha hivi, mwanzo wakati hausikilizi Qur'ani ilikuwa ni sawa na lile kapu, lilikuwa halina kitu. Baada ya kukaa na kunisikiliza mimi babu yako ninavyosoma Qur'ani, basi ndiyo sawasawa na lile kapu baada ya kutia ule mkaa ukaumimina, basi athari imepatikana. Ndo maana hata umetamani kuisoma Qur'ani. Hapa tunapata faida. Qur'ani sio lazima uisome tu, hata ukishindwa kuisoma basi ukisikiliza pia, basi mja hutengeneza athari ndani ya moyo, hucha Mungu hupatikana, hutengeneza dosari. Hasara inapatikana pale ambapo mja akiipuuza hii Qur'ani, kwa sababu ni maneno ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyapuuza maneno ya Allah, basi hupata hasara iliyokuwa kubwa mno.
Maana Allah mwenyewe amesema katika suratu Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, yule ambaye mwenye kupuuza maneno yangu, mwenye kupuuza utajo wangu. Utajo upi? Ni Qur'ani na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenye kuipuuza Qur'ani, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi hakika mtu huyu ataishi maisha yaliyokuwa ya dhiki duniani. Si duniani tu, atafufuliwa siku ya Kiyama ili hali ni kipofu. Ina maana ni dhiki ndani ya dhiki kutokana na kule kupuuza maneno ya Allah. Na faida vile vile kwa msomaji wa Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyama shafi'an li ashabihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia iqra'ul Qur'ana, isomeeni Qur'ani, fa innahu, hakika ya hiyo Qur'ani, ya'ti yawma al-qiyama, itakuja siku ya Kiyama, shafi'an, hali ya kuwa ni kiombezi, li ashabi, kwa yule msomaji wake wa Qur'ani. Hii ni faida kubwa sana inayopatikana kwa msomaji wa Qur'ani. Na tumeangalia hasara, tumeiangalia Qur'ani na utukufu wake, na tumeangalia faida anayoipata mja ndani ya usomaji wa Qur'ani na usikilizaji vile vile. Na la mwisho litakuwa nje ya mada kama alivyozungumza al-akhi aliyetoka, masala ya uchamungu. Miongoni mwa uchamungu sadaqa, kujitolea. Nipo AL-AQSA Media inahitaji mchango mkubwa mno ili media zetu na tuendelee kurusha matangazo na kufanya da'wa, tusinufaike sisi tu, wanufaike na wengine walioko mbali, nje ya mji na ndani ya mji, waendelee kuchangia AL-AQSA Media ili dawa iendelee. Allah tujalie sisi sote tuwe ni wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi, kwa sababu siwezi kuzungumza sana, maana dawa, kuna msemaji mmoja anasema uchache wa dawa ndiyo uponyaji wake, ila ikizidi basi inaweza ikamtengenezea affect yule mtumiaji wa ile dawa. Aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.